Mapini ya kufunika warembo waloumbika, njoo hata kama wewe una dusko. Wale wa kutoa chicha masera wacha ukucha nao pandisha mizuka pia tupo. Twende tukaruke kwanja, masera wote watakuwa kiwanja. Twende tukaruke kwanja, majita wote watakuwa kiwanja. Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, unyama.
Konde Boy ametoa nyimbo ambayo imetikisa dunia. Konde Boy ametoa nyimbo ambayo imetikisa dunia.
Kwa haraka haraka, unadhani kwa nini Harmonize Konde Boy amekuja na hii ngoma ambayo imevunja rekodi mpaka za Diamond Platnumz?
Nadhani yote amekuja kuondoa ukimya na amekuja kuonyesha upya wake na amekuja kuonyesha uwezo na amekuja kujionyesha kwamba yeye anaweza. Yeah, kama tunavyomjua Konde Boy ni father na ana familia yake, kuna kina Ibra, kuna Country Boy na kuna wengine wengine. Yeah.
Wewe ni faza yule.
Huyu ni father, Konde Boy ni father. Yeah.
Kuna mambo yaliongelewa sana kwamba Harmonize Konde Boy ametoka pale kwa Diamond Platnumz, anakwenda kupotea kabisa kwenye game, lakini tunaona Harmonize Konde Boy bado anajitutumua kweli kweli, anakuja na ngoma za uhakika kama hizi. Unadhani kwa nini Harmonize hajateteleka baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz?
Yote ni kwamba Harmonize kwanza anajitambua afu anaelewa kwamba kuna watu wanamtazama. Na unajua situation ya kujua kwamba kuna watu wanamtazama, hutaki kutoa boko. Harmonize hataki kujibu chochote, ajibu shit. Harmonize anafanya kazi. Harmonize anafanya kazi ili si mashabiki zake tuendelee kumwamini na tuendelee kumwaminia ni 100%. Kama binafsi mimi kusema kweli, Harmonize namuamini sana na hajawahi kuniangusha. Ya, na yote anafanya hivi ili kuonyesha mashabiki zake kwamba msitetereke, mimi sina cha kuwajibu watu lakini nitaonyesha uwezo wangu. Ya, nadhani yote anajiwekea self guard ili tuendelee kumwamini.
Harmonize aliamua kumweka Awilo Longomba mle ndani kwenye hii ngoma. Unadhani kwa nini Harmonize alimuweka Awilo na asiwe mwanamuziki mwingine wa Kongo?
Unajua Harmonize naye ameamua kubadilisha historia yake. Ameamua kufanya kitu fulani hivi tofauti. Ya, kama tunavyodhania Awilo Longomba kuna watu wengi wanamsikia lakini hawajai kuona ni. Hawajai kuona ni kafanya collab na mbongo ambao anafanya mziki wa Bongo Flava. Umeona? Lakini Harmonize kafikiria afu kaona huyu bwana kwa nini nisifanye naye? Umeona? Pia akamrudisha kama Awilo Longomba hivi kwenye masikio ya watu.
Awilo, miondoko yako umeionaje?
Awilo miondoko yake hatari, ina sound fresh, ni miondoko mizuri ya viuno vizuri. Miondoko safi.
Bwana, kuna mwana ananiambia kwamba Harmonize Konde Boy kafunikwa na Awilo Longomba, mzee wa Awilo.
Bana kusema kweli mimi hapo siwezi nikasema chochote, lakini mimi naamini kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa. Kama unajua kila mtu ana sikio lake. Binafsi mimi pale kwenye nyimbo nimesikia Harmonize ndo amesound good. Umeona? Lakini Awilo Longomba naye anafanya, yani ni fresh kwa sababu si ana muziki wake, lakini mimi namuangalia sana Harmonize, ndio maana umeona hadi nimemchora. Sijashindwa kumchora Awilo Longomba. Ya, nimemchora Harmonize kwa sababu namu appreciate. Na naelewa anafanya kitu gani.
Kwa hiyo Harmonize hajafunikwa na Awilo.
Kwa upande wangu mimi hajafunikwa na Awilo. Yaani amefanya perfect. Yaani ameenda sawa. Kafanya vizuri. Yaani hajaangusha. Na kama unavyosikia ile chorus inavyopiga ni hatari. Na ni chorus ya nani? Ya Konde Boy mwanzo mwisho yani. Lakini pale mwenyewe Harmonize mwenyewe anamu appreciate Awilo. Siwezi mimi nikamshusha Awilo eti kwamba nikamshindanisha na Konde Boy kwa sababu Awilo anafanya muziki wa Kongo, huyu anafanya Afro Bongo. Sometimes ndio hivyo anajimix ili kutafuta mashabiki zake na kuendelea kutuonesha kama ana uwezo mkubwa kufanya muziki tofauti tofauti. Harmonize anazidi kuonyesha uwezo wake mkubwa.
Hivi Harmonize asingefanya ngoma na Awilo na akafanya ngoma nyingine kabisa, ingehiti kweli?
Mimi Harmonize kusema kweli hata kabla hajafanya na Awilo, Harmonize huaga anafanyaga vitu makini. Yote angefanya ingeiti kwa sababu namuamini. Na hii hapa amefanya kwa sababu ya kuendelea kutuaminisha zaidi. Na naamini kwamba kuna kazi bora zaidi ya hizi na zinakuja.
H Baba naye mzee wa Mwanza, mzee wa Sato, alifaa kukaa kwenye hii ngoma ya Harmonize kweli?
Kusema kweli mimi naona kama Harmonize kufanya hii ngoma na hawa watu wawili ni kama kuwarudisha nao kwenye industry.
Kwa sababu pia H Baba kama tunavyofahamu ni kitambo, jina lake lipo, lakini sasa hivi yani jina limekuwa jipya kama kazaliwa upya H Baba. Sasa hivi ana sound kwenye masikio ya watu. Yani fresh, na H Baba kweli kafanya, yani kafanya kweli kutokana na partition aliyopewa.
Mauno ya H Baba mzee mle ndani da, alikuwa anarudi enzi zake nini?
So unajua ng'ombe hazeki maini. Kwa hiyo H Baba kama kawaida tunaona hajachuja zaidi tu, unaona kama kidogo sasa hivi kawa bonge bonge kidogo akondi.
Maoni ya mashabiki wanasema kwamba H Baba kapiga vigelegele tu mle ndani, yani hajafanya chochote kabisa.
Amna bwana, H Baba ule ndo unaona wale makelele ndo mziki wake. Kwa mtu anayemjua H Baba na kwa mashabiki zake wanaelewa kafanya nini. Watu wanatafutaga mafanikio, na ndugu yangu Harmonize huyu hapa naona kidogo naye yani sasa hivi yani ana afadhali kutoka alipotoka hadi sasa hivi anapoelekea. Harmonize sasa hivi ana mafanikio makubwa na hadi sasa hivi ana switch ngoma zake ya kali, akifanya collab na mtu lazima ampe jina. Pia sio collab tu, umeona hata alivyokuwa ana date na dada yetu nani Kajala, pia akampa Kajala jina kubwa. Ni yani hivyo yani.
Kwa hiyo Harmonize tutegemee kwamba anaenda kumfufua H Baba na Awilo Longomba.
Harmonize ana upepo na ule upepo wake wa Harmonize ukikupitia na lazima utoke. Mimi mwenyewe natamani sana kukutana naye. Natamani asikie pia the way ninavyoimba, natamani anisaidie pia katika uchoraji wangu niendelee level tofauti, yani nifike mbali.
Umetumia muda gani kuiandaa hiyo picha ya Harmonize Konde Boy?
Akusema kweli bro, hii picha nimetumia siku tatu. Nimetumia siku tatu. Hadi inaisha kabisa.
Okay. Umetumia siku 3 kuichora hii picha ya Harmonize.
Yeah.
Kibonge.
Yeah, tembo.
Naona umemweka miwani mikubwa kweli kweli hapa.
Ah. Alafu nimetafuta picha ambayo mwenyewe nadhani anaipenda na ni picha yake ambayo anaielewa sana. Yeah, na ni picha ambayo ni Konde Boy anaonekana. Yeah, kama hivyo unavyoona.
Material umepata wapi? Yaani material umepata wapi material ya kuandaa picha?
Material ya kuandaa picha. Hii picha material yake ni yani nimetumia simple sana kuandaa material yake. Material yake simple sana. Nimetafuta yani material yake ni ya kawaida kwa sababu hapo ukifikiria hapa hii ndani ni paper. Hii paper hii hapa. Afu hapa hii ni peni na penseli.
Peni na penseli.
Penseli ya shilingi 300, peni ya shilingi 200, karatasi 200. Hii frame yani hii ndio imetumia labda gharama kubwa 15,000. Material ya kawaida tu.
Material ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo unamappreciate Harmonize Konde Boy kijana huyu na ukaamua kumchora picha.
Namu appreciate sana, namuelewa sana, naelewa sana kazi zake, na mimi pia ni shabiki yake. Na mimi pia nipo nyuma yake.
Okay, sawa sawa. Labda Harmonize atapataje picha yake kali kama hii?
Harmonize
Endelea kuonyesha vile vile.
picha ataipata kwa sababu Harmonize anaweza akaipata hii picha kwa sababu mwenyewe natamani siku moja nikutane naye na nitaforce, nitafanya juu chini hii picha iwe mikononi mwake kwa sababu mimi namu appreciate na hii picha nimekaa nao, yani hii picha nimekaa nao sana ndani. Nimekaa nao sana ndani hadi bro mwenyewe umekuja kusikia habari ndo kama hivi hadi tumekutana leo na kuonyesha picha yenyewe. Nimekaa nao sana ndani, mwenyewe natamani awe nao aone kweli mdogo wangu kweli ananikubali. Yeah.
Jeshi apate picha yake.
Yeah, jeshi apate picha yake. Naona huku itananiliu tu kwa sababu mimi yani kuchora picha kama mimi hainisumbui. Mimi naweza nikampa afu nikachora nyingine. Yeah.
Tembo.
Tembo.
Tembo umemchora unaishi naye ndani.
Nimemchora naishi naye ndani na nasikiliza sauti yake mara kibao tu.
Sawa sawa. Harmonize inasemekana anafanya vizuri kwenye mziki, lakini kwenye mahusiano jamaa kama anafeli kwa kiasi kikubwa sana.
Kusema kweli hapo kwenye mahusiano sijataka kuingilia sana kwa sababu mimi bro mwenyewe mimi mwanaharakati. Alafu kuna vitu yani kuna vitu vingine sio vya kutaka kufuatilia. Yaani mahusiano yake mwenyewe ndo anaelewa ni kitu gani ambacho kinamfanya aendelee kuishi na mke wake au ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye kwenye mahusiano aondoke. Kwa hiyo issue za mahusiano bro mimi siwezi nikazungumzia sana. Yeah.
Kwa mfano ikitokea kwamba Harmonize ameielewa hii picha, labda unapatikana wapi ili Harmonize aje kuchukua picha yake?
Harmonize akija kukutana na hii picha, mimi naishi Ubungo Makoka. Pia Instagram nipo natumia Bogo Jitubaya. Pia FB nipo natumia Bogo Jitubaya.
Yeah.
Bogo Jitubaya miongoni mwa vijana ambao wana talent kubwa sana kuimba mziki wa Bongo Flava, R&B, hip hop, lakini pia vijana ambao wana uwezo wa kuchora picha za wasanii mbalimbali kama hivi, picha kubwa kabisa na picha kali kweli kweli, ikimuonesha mwanamuziki Harmonize Konde Boy Kibonge baada ya kutoa ngoma ya Attitude ambayo kamshirikisha Awilo pamoja na H Baba.
Bogo Jitubaya.
Labda mzee, warembo vipi mzee, wanakujia kwa siku ama tu ndio wanakupotezea? Maana wewe miwani mikubwa kama hiyo utakosaje mrembo mwanangu? Angalie kule mwanangu.
Yani kuhusu warembo wananijia ni sijakuelewa ni kivipi yani.
Yaani wale watoto unavyoona kijana na talent kubwa kama hii, warembo wale tunajua warembo.
Unataka kuchorwa?
Wale ambao wanataka kuhang out na wewe.
Sasa hiyo swala ni mimi mwenyewe kuamua. Unajua kila kitu ni mimi mwenyewe kuamua. Nadhani kwamba mwenyewe mnafahamu kwamba wadada wanapendaga vitu gani. Na wewe mwenyewe hadi umeniuliza swali kwa sababu unaelewa kwamba wadada wanapenda sana maboy wanaoimba, muonekano. Ni lakini unajua sometimes ni kujimake. Kama mimi ninavyofahamu mimi najimake, najitengeneza, ni najua katika muonekano kwa sababu pia nafanya muziki. Ya ndio maana ni nakaa kwenye muonekano kama hivyo nini kwa sababu mwenyewe nafanya muziki.
Unaimba muziki wa aina gani?
Mimi naimba zuku, naimba afropop, pia napiga R&B, yeah.
Unapenda nyimbo za mapenzi, kulalamika lalamika nimeacha ama nimeachwa ama ikoje?
Yeah, pia hizo naimbaga kwa sababu najua mapenzi bwana. Yaani katika vitu ambavyo unaweza ukaviimba katika jamii ambavyo vipo na vinamzunguka kila mtu ni mapenzi. Yaani huwezi ukakimbia. Na siku zote nyimbo inabidi uimbe kitu ambacho kipo. Na kitu ambacho kinamgusa kila mtu. Unaona watu wengi wanaimba mapenzi, usione hivyo, hapana. Lakini pia na nyimbo nyingine za yani nyimbo tofauti tofauti tu.
Bwana, tumeona vijana wengi wanatafuta kiki ili wachomoke kwenye game, yani kiki ziwatambulishe kwamba wao ni wakina nani na wanafanya kitu gani. Vipi kwa upande wako, unategemea kitu gani?
Kusema kweli kiki sio nzuri. Kiki sio nzuri. Yaani kama unaweza kupambana bora upambane kwa sababu unajua unaweza kutumia kiki ikakuwekea picha fulani ambayo kumbe hiyo picha sio wewe, ila uliamua tu kujitengenezea ili upate nafasi ya kuonekana, lakini kumbe wewe haupo hivyo. Sometimes unaona kama kiki nyingine mbaya sana, kiki nyingine zinapoteza yani CV kabisa mtaa. Lakini ile mradi tu kiki, lakini unakuta unaweza usifanye kiki ukafanya vitu vikubwa tu, lakini mtu akatokea tu kukubali na kukuona akaamua kukusaidia. Kiki sio nzuri. Yeah.
Bwana, umeniambia kwamba wewe ni moja ya vijana ambao wana talent ya kuimba, unafanya muziki wa Bongo Flava. Kwa kumalizia, labda tungependa tupate kionjo kutoka kwako na mashabiki wako pale, wana wako pale wanatamani wapate ama wasikie kionjo cha ngoma ambazo unazifanya.
Yeah, kwa nataka niimbe nyimbo ngapi?
Nipe kionjo mwanangu. Kionjo tu, kionjo cha sekunde kama 20 hivi.
Kosa wamekubali kosa, japo sijakosea. Matata matata unanipa mashaka, mwisho utanitoa. Dhulumu nafsi mikwako nonoja, mbona unanitumua? Unanipa mashaka, mapenzi ya mapenzi, mwisho utanitoa. Au baby, kwako sina chochote, sina hofu juu na ya namna hiyo.
Nyimbo ya kulalamika hii. Ilia mrembo.
Ya.
Kile kimtumia message ajibu wala nini?
Yajibu nini ya.
Anaona una chochote.
Anaona kwake sina chochote ya.
Umevaa shati ya 500.
Ya, hatuna hela nini mabisho nini. Makuta demu akiona amekumba hela huna, basi anamposti bisho kukuzidi, lakini hiyo haisumbui.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante sana brother. Asante sana. Ya, asante sana. Shout out kwa PTV. Subscribe pale. Nakubali sana PTV Tanzania hapa Bogo. Bogo.
Bogo ni vijana ambao wamemchora mwanamuziki Harmonize Konde Boy, Kibonge jeshi wa Konde Gang. Tufahamu kwamba Harmonize sasa hivi ana trend kweli kweli, amevunja rekodi mpaka za mwanamuziki Diamond Platnumz kwa hii ngoma yake ya Attitude ambayo amemshirikisha Awilo pamoja na H Baba. Mtazamaji ni
Mapini ya kufunika warembo waroumbika, njoo hata kama wewe una dusko. Wale wa kutoa chicha masera wacha ukucha nao pandisha mizuka pia tupo. Twende tukaruke kwanja, masera wote watakuwa kiwanja. Twende tukaruke kwanja, majita wote watakuwa kiwanja. Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTV TZ. Poof, unyama.